Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nadhani kupitia ukurasa wetu wa Instagram uliwahi kumwona mtoto Saulo ambaye tulipata picha yake akiwa anatokea kule mkoani Tabora. Na tulipopata tu ile picha, ya ukweli nilichukua hela za wagonjwa wengine nikawa nimetuma, akaja akaanza matibabu. Na kwa nini nilifanya haraka bila kumleta kwenu ni kwa sababu ya tatizo alilokuwa nalo. Niliona mfupa ulikuwa umetoka nje, alivunjika, kwa hiyo hakuweza kupata matibabu, ule mfupa ukawa umechomoza nje kwenye mguu. Kwa hiyo nilifanya kwa haraka sana kumuita, akaja, na alipokuja tulianza matibabu haraka iwezekanavyo, na kwa sasa mtoto Saulo anaendelea vizuri, na leo kama unavyomuona anafurahi, wakati alikuja hawezi kutembea. Kuna baadhi ya mambo ambayo hatuyaleti hewani, au mengine tunayaleta tukiwa tumeshayafanyia uvumbuzi, ni kama hili la mtoto Saulo. Saulo alitumia gharama kubwa zaidi ya milioni 1, lakini leo tunamshukuru Mungu ana furaha, na madaktari wamesema kwamba mtoto huyu anaendelea vizuri na walimuondolea ule mfupa wa juu na atakuwa salama kabisa na kidonda chake kinaendelea vizuri kama ambavyo utamsikia daktari anakuambia hapo.
Kesi ya Saulo alikuwa alivunjika mguu, alafu alikaa na hiyo kesi kwa muda mrefu. Sasa kipindi tuliowasiliana na madaktari zetu wengine wa Bugando, tulikuta that alikuwa na septic wound. Ndio tuliamua ule mfupa tuutoe kabisa, tuupunguze, alafu tumfanyie na debridement kwa ajili ya kutoa zile dead tissue zote. Kwa hiyo procedure ilienda vizuri mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, na tulikuwa tunamfanyia dressing, tunakuwa na close follow up. Alikuwa anakuja hapa kwa ajili ya dressing every after 2 days, tunamwangalia, alafu tuna contact na ndugu zetu na ma specialist. Tuliona that the patient currently is doing very well, ana uwezo wa kwenda nyumbani aendelee na matibabu mengine huko nyumbani. Alafu pia mama yake nimeshaongea naye, ana namba yangu, nimemwambia kama kuna issue yoyote tutakuwa tunawasiliana. Kwa hiyo mgonjwa yuko vizuri, alafu na Saulo mwenyewe jana alitoka hapo yuko vizuri kabisa, alikuwa anaongea vizuri, tunapiga story, anafurahi, anawasalimia watu wote, hata paka huko nje barabarani. Alikuwa anawasalimia watu wa boda boda, anaweza kutembea mwenyewe. So kwa hiyo just cha kufanya sasa hivi wataendelea na dressing. Baada ya wiki 2 atarudi hapa kwa ajili ya follow up, tuone kama tunaweza kufunga huu mguu au kuna kitu cha kufanya kingine.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Hongera sana kwa kumlea Saulo na hongera pia kwa kutokukata tamaa. Hebu tuambie angalau kwa kifupi majina yako na historia ya Saulo.
Kwa majina naitwa Monica Damson Msongaleli, ni mkazi wa mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge. Kwa kweli Saulo alipata matatizo, alikuwa akicheza uwanjani akadondoka ghafla, akawa amevunja mguu na kutokeza huo mfupa kwa nje. Nimepambana na hali hiyo kwa muda mrefu sana, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi sasa Saulo hali yake ni nzuri na anaendelea vizuri, anacheza pasipokuwa na matatizo yoyote.
Na ilikuwaje sasa mkamwacha mpaka ule mfupa ukatokeza nje mpaka mguu ukawa umeoza vile? Kwa nini hamkutafuta msaada kwa mapema?
Kulingana na hali ngumu ya kiuchumi, kwa kweli hatukuweza kufanya utafiti mapema kulingana na matibabu yalivyo na gharama kubwa na uwezo wetu sisi ni hali ya chini. Kwa kweli tulishindwa, tukawa tumekaa tu nyumbani kwa kumtibisha kwa matibabu ya kawaida tu.
Pole sana Mama Saulo. Na unakumbuka ni mwaka gani alivunjika?
Alivunjika ni mwaka 2020 tarehe 25 mwezi wa 8.
Na mpaka sasa akawa bado anaendelea na yale maumivu ya kuvunjika bila msaada.
Ndiyo, takribani kama mwaka mmoja ambayo ameendelea nao maumivu kama hayo.
Mtazamaji, hii inastaajabisha. Mtoto huyu alivunjika miaka hiyo iliyopita, lakini hakupata matibabu na alikuwa anaendelea kuteseka na ule mfupa ukiwa uko nje kabisa. Kwa sasa unamwonaje?
Kwa sasa namuona Saulo hali yake ni nzuri, yenye furaha na matumaini, hata kwa wengine wakimuona watafurahia.
Leo naona ana furaha sana, yani mami, yani anakimbia kimbia kama mtu kazima.
Saulo anafurahika sana anaposikia kwanza sauti ya mami, hata kama atakuwa mami anakuja na gari kula, akiliona tu gari anafurahi, anapenda, na mpaka sasa hivi kanaahidi kusema anabaki kwa mami kusoma shule.
Hey, njoo Saulo. Okay mami, kabla hujatoka, unawaambia nini watu waliomsaidia Saulo japo kuwa tu hata kwa kidogo?
Kwa kweli watu waliomsaidia Saulo, naomba Mungu awazidishie baraka, wasiishie kwa Saulo tu, waishie hata na kwa wengine, waendeleze kuwasaidia. Mungu awabariki sana. Sehemu mlizotoa riziki kwa Saulo, Mungu atawazidishieni na kuwarudishieni. Asanteni sana.
Lakini mtazamaji wangu, kabla Mama Saulo hajatoka hapa, umemsikia amesema Saulo anatamani kwenda shule na aliishia nasari kwa sababu ya kuvunjika mguu wake. Lakini ninaomba basi mama yake ataondoka pamoja na Saulo, watarudi baada ya kipindi ambacho daktari amepanga. Lakini ninakuomba mtumie chochote kidogo ili mtoto aende shule, anunue begi, anunue madaftari, anunue uniform, lakini pia na mamake apate kidogo cha kujikimu. Mama Saulo, hebu tuambie namba zako za simu.
Namba zangu za simu ni 0788718041.
Hebu rudia.
0788718041.
Una watoto wangapi?
Nina watoto watano.
Huyu ni wangapi?
Huyu ni watano ambaye ni wa kiume.
Mbona unaonekana mdogo sana?
Kwa kweli sio mdogo, ni mkubwa kwa kweli, basi tu yani.
Basi una mwili mzuri sana. Okay, ukienda wasalimie Tabora, namba zangu za simu unazo, tutaendelea kuwasiliana.
Ndiyo.
Saulo atarudi kwa ajili ya kuendelea na check up ya mguu wake. Mungu na akubariki sana sana.
Sawa. Asante sana, nashukuru sana kwa msaada wenu wote kwa pamoja.
Mimi nitakupa hii, utaenda nayo, itakusaidia. Basi hiyo itakusaidia kidogo matumizi ya hapo awali unapoenda, pia upate na nauli ya kurudi, si ndio Mama Saulo? Ukirudi uniletee miogo eh?
Sawa. Hamna tatizo. Nakuletea na matobolo, ni kipindi cha matobolo hiki.
Matobolo ndo nini shoga?
Ni vile viazi.
Viazi vitamu
Viazi vitamu vinachemshwa kwa kunyaushwa.
viafu vinakaushwa.
Ndiyo.
Wasukuma wanasema michembe, si ndio?
Michembe ni tofauti, ni michembe ni ambayo haijachemshwa.
Afu hivyo vilivyochemshwa nakuja kusonga na kula.
Unachemsha kwa ajili ya chai asubuhi.
Asante shogangu, ukija uniletee. Saulo njoo baba, njoo. Kuja, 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 kuja. Saulo wewe bana. Wewe unazingua wewe. Saulo unazingua. Unazingua? Au zingui? Ehe, niambie ulikuwa unatakaje?
Nilikuwa nataka nipone, alafu tena nianze kukua shule.
Wanze kukokoa shule. Wanakokoaga shule.
Na uji hatunywagi huko juu, huko shule yetu hatunywagi uji.
Eh? Eh? Eh. Hamnyagi uji. Kwa unataka ukokoe shule ya huku Mwanza? Ehe, unataka utakaa wapi sasa wakati unakokoa shule?
Nikimaliza shule huko ndo maana tena nabaki huko huko.
Unataka ukae na mami au unataka ukae na Mage?
Nataka kukaa na mami.
Na mami. Sasa uende ukachukue ile mabegi yako kule nyumbani na nguo zako ulizobakiza kule Tabora, alafu mama atakuleta, sawa eh? Si ndio? Wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Ndio. Konde Boy.
Konde Boy. Konde Boy. Unamjua Konde Boy? Hebu imba wimbo wake mmoja.
Konde Boy.
Imba basi. Konde Boy, imba basi. We hujui.
Konde Boy.
Ehe. Konde Boy.
Konde Boy.
Ehe.
Konde Boy. Konde Boy.
Anaitwa nani huyo Konde Boy jina lake?
Konde. Eh?
Eh.
Mimi.
Yule Konde Boy jina lake kabisa nani?
Amnazi.
Nani?
Harmonize.
Harmonize.
Eh, ndio hilo jina langu.
Ndio hilo jina lake. Na wewe unataka kuitwa Konde Boy.
Eh.
Kwa hiyo ukiwa mkubwa utakuwa mwanamuziki.
Eh.
Haya bwana, sasa tutajua hiyo umepona. Hebu simama utembee. Simama utembee kule. Simama na hujavaa ndala. Haya, tembea nione. Wacha, nifate. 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 Wacha. Acha. Wacha. Wacha. Njoo. Njoo. Shika mkono wangu. Shika mkono. Rudi kule, rudi. Rudi. Yaani nafurahi sana ninapoona malaika kama hawa wakiwa wanafurahi, wakiwa na nyuso za matumaini. Kwa kweli ninafurahi kupita kiasi. Mwanangu, chuma mi. Goodbye. Haya, nenda ndani basi. Basi mtazamaji, hatuna la ziada kwa leo, lakini tunawashukuru wale wote ambao wanaendelea kusaidiana nasi. Huyu mtoto sikuwa nimemleta hapa YouTube wala sikuwa nimemweka popote zaidi ya kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa jina la Flora_Nitetee2. Na leo ameweza kupata matibabu. Na washukuru sana sana hospitali ya Gramba, kwani wao wamenisaidia na deni lilibaki kule ambalo naendelea kulimalizia taratibu. Naomba msichoke, endeleeni kutusaidia na Mungu atawabariki. Asanteni sana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.